Kwa majina naitwa Majuto Saleh Kapulilo, ni mkazi wa hapa Tabora Manispaa.
Na kuona ni shabiki wa Simba, lakini pia unawatazama wananchi kwenye mechi ya leo mara baada ya kumaliza shughuli jana. Vipi wananchi umewaonaje? Yaliyomo yamo kweli?
Kwa kweli wananchi yaliyomo yamo, kwa sababu saizi ina maana kwamba tunaangalia utaifa kwanza, mengine baadaye.
Naam. Vipi kwa soka waliopiga leo, wameonekana kumiliki mpira maeneo yote, nafasi wametengeneza nyingi, lakini yote kwa yote wamepata ushindi. Vipi kwako unahisi walikuwa wamekosa nini?
Walikuwa wamekosa umakini tu, kwa sababu kwa jinsi nilivyoona mpira walivyocheza, wamecheza vizuri sana, lakini umakini wa umaliziaji ukawa ndio hakuna.
Naam.
Lakini matokeo ingekuwa magoli mengi, sio haya matatu waliopata zaidi.
Yangekuwa zaidi. Na unamzungumziaje Diarra? Mkwaju wa penalty amesave. Kitendo cha kifanya pengine kwako wewe ulitafsiri vipi?
Diarra kwa kweli ni kipa mzuri, mtu anafanya mazuri ndugu yako, hata kama ni jirani lazima umpe pongezi yake. Kajitahidi kwa kazi aliyoifanya.
Sasa labda pengine mbali na ushindi ambao wamepata Young Africans, ni kitu gani ambacho kimekuvutia ulipokuwa unamwangalia mtani kwenye mchezo wa leo?
Kimenivutia sana kipa alivyodaka mipira.
Sasa nikushukuru sana muda.
Asante sana.
Jitambulishe majina yako, unaitwa nani, lakini pia mchezo wa leo umeonaje, lakini pia utatuambia shabiki wa timu gani, maana tunakuona
Niko nomo. Mi bwana naitwa Bwana Omari Pembe, ni shabiki wa Simba na ni mwanachama pia wa tawi la Vuvuzela Dar es Salaam.
Jana umemaliza shughuli mapema, kipindi cha kwanza dakika 45 na goli 2. Hizo ambazo zilikupa ushindi leo, umekuja kuona wananchi.
Sawa.
Vipi umeonaje yaliyomo ya wananchi?
Unajua haya mashindano yana timu kubwa. Sasa tukizungumzia hawa ndugu zetu hawa ndio tayari kwanza katika upande wa malengo, wenzetu malengo yao yalikuwa ni group stage. Lakini Simba malengo yetu bado hatujatimiza. Malengo ya Simba ni nusu finali. Kwa hiyo kwa jana bado Simba sisi hatuna shaka sana, kwa sababu hii miaka minne mfululizo Simba kuingia robo finali kwake ni kawaida.
Kwa upande wa Yanga ukianza na mchezo wa leo jinsi ulivyoona,
Hawa wenzetu bado wata struggle kwa sababu ni underdog kwenye haya mashindano ya kimataifa, kwa sababu unajua kila kitu kinaenda na uzoefu. Uzoefu wa Simba na uzoefu wa Yanga ni vitu viwili tofauti.
lakini wameshinda leo.
Sawa, wameshinda, lakini malengo yao ilikuwa ni group stage. Haya mengine ni kama ziada tu, Mungu anawasaidia.
Kwa hiyo imekuwa kama sandakalao hivi.
Kama sandakalawe. Na hata leo ukienda ukamhoji wewe mwandishi Engineer Hersi kumuuliza bana malengo ya Yanga ni yapi, atakwambia group stage. Mlipata. Lakini ukienda leo ukamhoji hata Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba, ukamuuliza malengo ya Simba ni yapi, atakwambia nusu finali. Kwa hiyo utaona hapo nani ambaye anapambania kuvunja rekodi ambayo kaiweka na nani ambaye anataka kujitutumua tu, lakini hatoweza kufika popote.
Sawa.